Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV. Mimi ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi, niko sambamba na Chifu Nzubane Kamazo Mfera, Mr. Dominic Salamba, ambaye kwa pamoja tunaenda kuangazia yale ambayo tumekuandalia mezani kwetu leo hii, na kubwa zaidi tutapita na anga la kimataifa kwenye michuano ya vilabu klabu bingwa barani Afrika, ambapo tunaanza na kundi ambalo yuko mwakilishi wa nchi ambaye hajaanza vizuri. Tuongee ukweli kwamba hajaanza vizuri kwenye kampeni zake, na huyu si mwingine ni Simba Sports Club ambaye amepoteza mchezo wa kwanza akiwa nyumbani, na hivyo mahesabu yale ambayo tuliyapiga awali totally yamevurugika kabisa. Kwa kuwa yamevurugika, basi tunaenda kuangazia.
Mlipiga awali ni nani?
Awali tulifanya mahesabu kwamba
Wewe na nani? Sema ulifanya. Maana kwa sababu tulifanya kama tuko pamoja. Yaani haya mahesabu ulipiga mahesabu na nani?
Okay, Huwa kuna mahesabu yale ya kwamba Ya kwamba
Ya kwenu yale vidole yale. Ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Yale mahesabu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu.
Sasa
Alama 9 za uhakika, alafu ugenini tunatafuta alama moja.
Sasa hapo atakiwa useme mahesabu uliopiga. Ukisema tulio, maana yake na mimi unakuwa unaniingiza kwenye hilo kundi. Hapana.
Sawa.
Ndio.
Basi tunaenda kuangazia sasa zile alama 9 za uhakika za uwanja wa nyumbani tayari zimevurugika. Huwa kuna alama 9 za nyumbani afu ugenini tunatafuta pointi 1 tu. Simba tayari ameanza vibaya, hana uhakika wa alama 9 za nyumbani. Mahesabu unaona yanaenda kuwaje kwa Simba Sports Club ili afuzu kuelekea robo fainali, au ndio unaiona Baba Jeni bye bye kwa upande wa mwakilishi huyu wa nchi?
Kwanza lazima tuelewe kitu kimoja. Yaani ili kuweza kufuzu sio lazima ushinde nyumbani. Unaweza ukafuzu bila kushinda nyumbani mechi zote tatu, ukatoka sare, ukafungwa pili, ukafungwa moja. Lakini kitu kingine, issue sio kupoteza mchezo. Issue unapoteza mchezo katika mazingira gani? Hizi mechi ziko mechi 6. Sawa, nyumbani 3, ugenini 3. Na sio rahisi kupata alama 18. Ni lazima tu utaangusha alama kwa kufungwa, kutoka sare kwenye mpira wa miguu kitu cha kawaida. Tunaona kuna wakati unakuta mtu anaongoza kundi ana alama 13, anayefuata alama 9, 10, alama 12, alama 10 kwa 9, kwa sababu sio rahisi kuchukua alama zote 18 katika mechi 6. Lakini kinachokuja kutia shaka ni namna ambavyo unapoteza alama, whether uko nyumbani au uko away. Ukiangalia Singida Black Stars amepoteza magoli 2-0. Lakini kuna kitu nakiona kwamba wanaweza wakafanya jambo. Ukimwangalia Azam amepoteza magoli 2-0 akiwa away. Lakini unaweza kaangalia wakikaza kuna kitu wanaweza wakapata. Ndio maana kelele zimekuwa nyingi kwa timu ambayo imepoteza kwa goli 1 kuliko ambayo imefungwa magoli mangapi? Mawili. Achana mambo ya kuwa nyumbani, ya kuwa away. Kwa hiyo mimi ninachokiangalia, siangalii Simba hatima yake baada ya kuwa amefungwa nyumbani. Simba alifungwa nyumbani nafikiri na Raja Casablanca. Sasa unakumbuka 3-0. Lakini kwenye ule msimu Simba alitoboa. Kwa sababu alikuwa anajua alama zake atachukulia wapi. Alifunga Vipers nje ndani, akachukua alama 6, akaweza kusogea. Ninachokiona ni kwamba Simba amepoteza katika mechi ambayo halistahili kupoteza. Yaani amefunga katika mechi ambayo alistahili kupoteza. Utofauti wa nyumbani na ugenini uko katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ile intensity ya wachezaji, eneo la pili ni eneo la kisaikolojia. Mawili tu.
Ndio.
Ukiwa nyumbani tunaamini kwamba itakulazimu ukimbie maradufu ya mgeni, kwa sababu wewe ile kiu ya kutaka matokeo inakuwa ni mara mbili. Na ndio maana hata timu yote likienda ugenini, ile tu kwamba niko katika uwanja wa ugenini, kuna kitu kinapungua, hofu inakuwepo. Na kama utafuatilia timu zote ambazo zinakuwa ziko ugenini zinafanya makosa mengi kuliko mwenyeji kwenye kupokea pasi, kupiga pasi, makosa yanakuwa ni mengi sana kwa sababu ya ile hofu katika uwanja wa away, maeneo mazingira hujazoea, kuna mambo ya hali ya hewa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo jana ukiangalia yule Petro uliyomuona ni Petro ya ugenini. Kwa hiyo utegemea kumuona Simba akiwa na intensity ya hali ya juu, akiwa na utashi wa hali ya juu. Ukiwachukua Yanga ukachukua na FAR Rabat ukaweka pale, ukiangalia utofauti mkubwa uliotokea ni sehemu moja tu, ni kwenye intensity tu. Basi Yanga alikimbia zaidi ya FAR Rabat, ni hapo tu ndio mpaka Yanga alipata matokeo, sio kitu kingine. Ukija kwa maana ya quality ni kama walikuwa wanafanana, mbinu walikuwa wanafanana, ila Yanga alikuwa na kitu cha ziada. Yanga alicheza kuliko mechi yoyote ya msimu aliyocheza. Ukichukua ukapima Yanga walikuwa wamekimbia kilomita ngapi, utagundua toka msimu umeanza hakuna mechi ambayo wamekimbia kwa hizo kilomita. Na hapo ndipo kwenye utofauti kati ya mechi za ligi na mechi za kimataifa. Kwa sababu kwenye ligi naamini kwamba okay, mimi nitashinda tu. Ninaweza nikawa na plani yangu, nikacheza, nitascore tu hata dakika 15, 20, 30. Kwa hiyo hata wachezaji wako wanaweza wakaperform hata 60% ya uwezo walionao wakapata matokeo. Lakini kimataifa ili ushinde lazima uwe na extra determination na extra performance ili upate matokeo. Kwa hiyo Simba alikosa determination, alikosa ile extra performance ya mchezo. Alikosa. Lakini pia na hata ule umakini ulikuwa umepotea. Ndio ambacho naweza nikiona. Kwa hiyo inanitia hofu kwa sababu ukiangalia mechi ambayo Esperance ametoka bila bila na Stade Malien, niliangalia. Unaweza kuona tu pengine ilikuwa ni mechi ya kawaida. Lakini Stade Malien walijikaza, waliuma meno ili walazimu wafanye kazi ya ziada, ili wazimu waweze kubalance namba katika maeneo yote dakika 90. Tutakwenda kwa nidhamu, kama kwa nidhamu tutafunga mianya. Kwa pamoja na Esperance kupambana, lakini ile jitihada ndio ikawafanya upate alama moja. Hasa kama upo nyumbani unashindwa kuona jitihada, je, ukienda away? Kwa mimi hapo ndio kwenye changamoto yangu.
Ndio. Changamoto yako iko hapo na umetueleza kiundani. Sasa Simba awali ilionekana ni moja kati ya vigogo kwenye kundi lake, na tunatumai bado ni kigogo kwa rekodi zinavyoongea kwenye kundi lake na namba ambayo yupo kwenye msimamo, lakini ghafla imetokea yeye ameonekana kwa mechi za awali kabisa ameonekana kwa sehemu ya vibonde wa kundi, kwa maana kuna aliyechukua alama tatu, si ndio? Kuna waliotoka sare, alafu kuna yeye ambaye hana alama kabisa, pamoja na yule ambaye amefungwa. Nani unamuona kama ambavyo ulitoa mfano Simba aliwahi kumfunga Vipers nje ndani akafuzu kwa sababu alifungwa nyumbani. Msimu huu tayari ameshapoteza nyumbani. Nani unamuona anaenda kuwa kibonde wa Simba, kwamba Simba huyu anaweza akamlalia nyumbani na ugenini ili aweze kuvuka?
Ni ngumu. Ni ngumu. Yaani unajua tuwe, yani wanasema frankly speaking, kuongea kwa ukweli. Simba na mazingira magumu na asipojikaza anaweza akajikuta anaondoka na alama mbili za nyumbani au asiondoke na alama yoyote. Kwa hiyo sasa cha kufanya wapambane kwanza kulinda alama za CAF, at least wamalize kwa nafasi ya tatu ili waondoke na alama nzuri kidogo.
Nyumbani.
Lakini vinginevyo wanaweza kujikuta wanaondoka na ile alama moja ambayo itakwenda kuwaathiri kwenye msimamo kama timu nyingine zikifanikiwa. Sasa hizi tofauti yake na Yanga si alama nyingi na timu nyingine.
Simba bado ana mechi mbili uwanja wa nyumbani.
Nisikilize. Mwanzo swali. Nakwambia ni kwamba inabidi saizi apambane kwa sababu nikiangalia kwa vile ambavyo wamecheza ni dhahiri shairi akienda Angola anakwenda kupoteza kwa muda wa wiki moja. Sione akaenda kutoboa, na kwenda kuona magoli mawili magoli matatu akipoteza. Kwa hiyo tunakwenda kufunga mwaka akiwa hana point. Kwa nilivyoangalia Stade Malien wanapocheza ndio mechi ngumu kuliko mechi zote za Simba katika msimu atakazokutana nazo. Yaani mimi toka mwanzo nilizungumza kwamba Esperance mimi sikopa nafasi, kama unakumbuka. Nilikwambia timu hii mimi nazipa timu tatu. Nampa Simba si kwa sababu ya ubora alionao. Nampa Simba kwa experience ya hii michuano na ndio timu pekee ambayo inaweza kutumia uwanja nyumbani. Tulikuwa tunazungumza kwa sababu alikuwa amethibitisha, ilikuwa inaonekana iko wazi. Lakini pia naona kuna Petro pamoja na Stade Malien. Hawa ndio watakuja kuwa washindani. Nikamtoa Esperance, watu walinitukana sana. Unaona eh? Kwa sababu walikuwa wameangalia vile viwango vya nini? Vya CAF. Mimi nimeangalia ligi Tunisia imeporomoka. Tunisia ligi imeporomoka sana sana. Hawana ligi bora kama msimu uliopita. Ndio maana ukiangalia hata timu ambazo katika msimu huu wameongeza timu moja tu katika robo finali, wakati wenzao wote wale wana timu mbili mbili. Egypt wana timu mbili, ukiangalia wana Pyramids, wana Ahly, ukienda Algeria wana timu mbili wameingiza, wana Belouizdad nafikiri na ile timu nyingine USM Alger. Ukienda kwa upande wa Morocco wana timu mbili wameziingiza, unazungumzia FAR Rabat na wana timu nyingine imeingia pia nafikiri Berkane wana timu mbili. Kwa hiyo kwa upande Tunisia ndio wafanye nini? Wameshuka. Sasa nikiangalia kwa sababu Simba amekuwa akicheza, Simba kwanza hawako fiti. Tulikuwa tunazungumzia hapa Yanga wako fiti, lakini tulikuwa tuone timu nyingine. Simba wako fiti, hawana uwezo wa kupambana dakika 90, lakini lilikuwa lizungumzwe.
Ndio maana jana kadri mnavyozidi kwenda, wao ndio walikuwa wanaingia kwenye hatari ya kufungwa zaidi. Yaani badala ya kulisha goli ndio walikuwa na hatari ya kufungwa zaidi. Kwa hiyo nikiangalia ambavyo ile timu ya Mali inavyocheza, wale vijana, kasi yao, uwezo wao, naona Simba atapata game tough sana, na hasa katika mechi ya pili ya marejeano. Kwa hiyo simuoni Simba akichukua alama kule Mali pale Bamako Mali. Lakini pia nikiangalia naona kwamba anaweza akaja akapoteza nafasi aliyonayo, kwa sababu utofauti wa Simba na Yanga ni mmoja. Kuna siku najua kutoa hizi hesabu. Yanga ana miaka mingi ya kumlifaa, Simba ana miaka 5 ya kumlifaa.
Ndio.
Sasa hiyo ni moja ya disadvantage ya CAF. Yaani timu ikiwa ngeni haiangushi alama nyingi tofauti timu ikiwa ya muda mrefu, kama ulikuwa hujui hilo. Yaani timu ikiwa imeingia kwenye alama haiangushi miaka mingi tofauti timu ambayo ikiwa imeingia muda mrefu. Kwa hiyo Simba anaangusha alama nyingi kuliko Yanga. Sasa kama Yanga atasogea hata nusu finali, maana yake obvious atakuja kukaa juu ya Simba. Ndio anachokiona. Kwa hiyo ni kundi gumu. Kwa hiyo lazima yaani wasipambanie tu kuingia robo finali, wapambanie pengine kutengeneza heshima walau wamalize kwenye nafasi hizi za tatu za juu. Lakini ni mazingira ni magumu kwa sababu kwa kundi lilivyokaa ilikuwa sehemu pekee ambayo ingeweza kutoa wakati mzuri kwa Simba ilikuwa ni kushinda mechi za nyumbani. Alafu unakuwa unaangalia away na baki ilivyokaa ilikuwa imekaa vizuri. Ulikuwa unaanzia nyumbani unamalizia nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi hii mpaka tunakwenda kupinduka mwaka, basi at least una alama 4 au alama 3, sio mbaya. Lakini kwa ilivyokaa anawezekana akapinduka mwaka akawa ana alama hata moja ambakisha mechi 4.
Sawa. Chief Nzobani anazungumza hivyo na tunatamatisha namna hii. Tayari Simba ameshakosa alama dhidi ya Petro kwenye mechi ya nyumbani, si ndio? Umesema huioni Simba ikichukua alama Mali kwa Stade Malien. Huioni Simba ikichukua alama Angola watakaporejeana na Petro. Simba kwa Esperance ambayo mwanzo ndio ulikuwa unaiona ndio kibondo wa timu. Pia nayo huoni Simba ikipata alama.
Naona Simba anaweza akapata alama Dar es Salaam kwa Esperance.
Kwa maana ya kushinda.
Akijikaza anawafunga Esperance nyumbani.
Kwa hiyo unaziona alama 6 zikiwa salama za nyumbani za Simba.
Sio 6 sasa hapo. Hapo zibaki alama 6. Yaani mechi ya Stade Malien ni ngumu kwa Simba au ndio away. Ila kwamba frankly speaking mechi ngumu sana. Anaweza akafungwa Tanzania na akafungwa na Mali. Sasa anaanzia Mali. Anaweza akapasuka Mali na pakaja akapasuka. Mechi ambayo ilikuwa
kwa Simba hata hizi alama 6 zilizosalia nyumbani
ngumu, ngumu. Usidanganyike, ngumu. Kwa sababu Esperance hawana timu nzuri, lakini hawana timu nzuri, wewe una timu gani? Unajua kwa kitu ambacho watu walikuwa hawajakielewa. Watu walikuwa wanasema Yanga amepangwa kwenye kundi gumu. Kweli ni kundi gumu, lakini yeye ana fomu kiasi gani? Simba akapangwa kwenye kundi rahisi. Kweli ni rahisi. Yeye ana fomu kiasi gani? Sio unanielewa sijui. Yaani unaweza kukaa kwenye kundi la kawaida. Uwezo wako wewe ukoje wakati huo husika? Ndio ambacho bidi ukiangalie. Sasa mimi waga naangalia timu. Mimi jua hata jana watu wanaongea sawa, of course nimesikia watu wakizungumza kuhusiana na issue ya mwalimu amepanga sijui akutumia washambuliaji na nani. Hawa hawajafanya exercise nzuri ya kutosha. Na ndio wengi wamekimbilia huko. Lakini ninachokwambia mwalimu alifanya kitu very correct. Kwa sababu saizi mwalimu acho cha msingi cha kuangalia ni kitu kimoja niki. Unapokwenda kumpanga mshambuliaji kwenye timu, hasa wale wa Simba, ukimwangalia Salim Mwalimu, ukimwangalia nani huyo Mukwala na Soa. Hapo hapa wote hapa hamna mchezaji, hapa kuna washambuliaji. Ni wazuri timu ikiwa ina flow nzuri kuweza kwenda kumonopolize yale maeneo ya mwisho na wakaweza kuscore. Wanaweza. Lakini timu ikiwa na mpira wote ni mizigo hii. Hao watatu. Hakuna hata mmoja ambaye anakaa hapa. Hakuna hata mmoja ambaye anaweza kaingia kwenye kuja kusaidia timu kuongeza namba upande wa chini. Kwa hiyo mwalimu itamlazimu sasa akiwa anashambuliwa apunguze mtu mmoja. Sasa kabla hujariski kupunguza mtu mmoja, unaangalia entire fitness ya timu yako ikoje. Kwa hiyo mwalimu alifanya assessment. Akaangalia timu yake, uwezo wake wa kucheza, uwezo wa kupishana na opponent. Ikiwa imekamilika, yani ikiwa imekamilika, akagundua kuna gap la mtu mmoja. Nikisema gap la mtu mmoja, maana yake kuna nafasi inavuja kwenye kurecover yale magap. Tena uweke na striker, maana yake unaongeza gap la watu wangapi? Wawili. Sasa unapokutana na timu ambayo ni nzuri kutumia space, Timu ambayo inacheza kwenye mifumo ni gepu kubwa sana. Ndio maana ikamlazimu sasa aingize watu ambao watakwenda kutengeneza uwiano. Ingekuwa hajapanga mshambuliaji na Simba hawajatengeneza hata nafasi moja, hizo ni direct lawama za mwalimu. Yaani hajapanga mshambuliaji hata mmoja, alafu Simba hawaja create hata chance moja ya mchezo. Hapo lazima mwalimu atuambie. Lakini Simba hajapanga mshambuliaji, kipindi cha kwanza katengeneza nafasi 4. Jukumu la mwalimu sio kufunga, ni kutengeneza nafasi kwa wachezaji wako.
Sahihi.
Kwa nafikiri lawama zingeenda kwa wachezaji kwamba hawakujituma, hawakuwa na usahihi, kwa sababu Mpanzu pale kwenda utaka mwalimu aingie amwambie afunge. Yaani pale aingie mafunge. Haya, huyu nani dogo nani kijana yule mdogo.
Morris Abraham.
Sasa pale nini? Pale hata bila kufunga. Hivi na kitabu changu na pale naweka nyavuni pale. Kafunga.
Mimi kusema ukweli, ile nafasi ya Mpanzu alivyokosa nilijisikia kulia.
Kwa hiyo mimi ndio nasema cha msingi watu wanataka wa shift burden. Mimi mwalimu simlaumu. Haya, baada ya kuingiza washambuliaji Simba alitengeneza nafasi ngapi? Nakuuliza wewe sasa. Ameingiza wote, uliona nafasi ngapi? Simba ilikuwa ina balance kipindi cha kwanza. Walikuwa na plani nzuri. Walifika golini, walitengeneza nafasi. Kama ungekuwa makini mpaka half time Simba alikuwa na goli 2.
Sahihi.
Kama ungekuwa na umakini mpaka half time Simba alikuwa anaongoza goli 2. Kwa sababu walikuwa yani wanaweza kuwapiga pressure wale watu, walikuwa wanashambulia kwa kasi, wakawa walikuwa wanawakabia juu, na ilikuwa nzuri kwa sababu ukiangalia wale walinzi wa Petro wengi wana miili mikubwa, kwa hiyo wanakuwa sio wazuri kwenye kutani kwa haraka. Kwa hiyo lazima uwapangie watu ambao watakuwa wana quick to transition. Ndio maana kama amempanga Mpanzu, akampanga Mutale, akampanga na Morris, ni watu ambao ni rahisi kuweza kuchange movement na walifanikiwa, wakaweza kuwataki, wakaweza kuwafungua, wakafanya makosa. Kwenye cha kwanza wale walinzi nafikiri kama kuna wawili hivi walipata kadi za njano kutokana na kweli na kupigwa pressure. Simba alikuwa anafika, ameingia, ametengeneza nafasi, sasa itakuwa mwalimu Pante aende akafunge. Angalieni mpira bwana.
Tumezungumza vizuri kabisa na Chifu Nzubani Kamazu Mpera, Mr. Dominic Salamba. Tumeangalia hesabu za Simba Sports Club ili afuzu kutoka hatua ya makundi na kuingia hatua ya robo finali ni mpaka iweje, lakini calculator ni kama inagoma hivi, yani kila tukipiga hesabu mahesabu yanaonekana kuwa magumu kwelikweli kutokana na mazingira ambayo yako hivi sasa kwa Simba kuto kuchanga karata yake vizuri kwenye mchezo wa kwanza wa kundi dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Tumezungumza kwa uzuri kabisa na hivi sasa nataka twende tukaangazie kwa namna nyingine ama upande mwingine wa timu nyingine ya kimataifa kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, lakini kwa sasa tuweke nukta hapa, kisha fuatilia kipindi kinachofuata. Kwa wakati mwingine nilikuwa naye Chifu Nzubani, mimi ni Diego Mashuhuri, asante.